William Samoei Ruto, mimi nakuambia kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, wakati agency mwenyewe walisaa toka, majensi walikuwa kukutoa hapo. Kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, na bado saa hii naona tu vile Kenya inaenda mahali pabaya. Wajensi ndio kumbe majensi nyinyi mungetoka nasi nyinyi, wakati sisi wenyewe tulikuwa tunaona huruma mpaka kama tunaona kama we mwenyewe unataka kutoka hapo. Na mimi nilikuwa nakwambia William Samoei Ruto, ole wako, ole wako. Mimi majensi, kama mimi ningekuwa majensi, majensi mwenyewe walisaamua kutoa huyu William Samoei Ruto. Majensi mwenyewe walisaamua kutoa huyu. Kumbe sisi tungekubali tu atoke. Juu saa hii penye tunaenda tunaendelea tunaenda mahali pabaya. Majensi wenyewe walisatoka kutoa huyu mtu. Sisi mwenyewe kama wana Kenya tungekuwa nyuma ya majensi watoe huyu mtu aende. Wajensi mwenyewe walisatoka kuamua kusaidia sisi kazi. Tuko kwa tunaenda mahali pabaya saa hii vile tuko mahali pabaya saa hii. Hiyo tutafika wana Kenya. Saa hii tunakuwa tunaenda mahali pabaya. Sisi wenyewe tungekuwa majensi nyuma yetu. Majensi wakikuwa mbele na sisi tuko kwa nyuma yao. Tutoa huyu mtu, huyu William Samoei Ruto, tungetoa huyu mtu huyu William Samoei Ruto. Saa hii angekuwa Raila, wewe Raila Amolo Odinga, wewe ndio umefanya William Samoei akae hapo na bado hana huruma. William Samoei Ruto saa hii bado hana huruma, na yeye mwenyewe iliona ilibaki tu kidogo hivi, yeye mwenyewe andoke tu. Ili sijui ilikuwa ni nini, ndio nikaona Raila kaongea na yeye, na Raila kaongea na watu, na watu mwenyewe kusikia Raila, watu najua kusikia Raila Amolo Odinga. Huyu Samoei Ruto angekuwa imebaki kidogo aende, ingekuwa imebaki kidogo huyu mtu huyu William Samoei Ruto aende. Na William Samoei Ruto, ole wako, ole wako. Juu saa hii Kenya unafikiria hii Kenya ni yako, hii Kenya si yako. Na we mwenyewe utawacha tu hii Kenya, utakufa na hii Kenya itaendelea tu. Na nakwambia ole wako. Saa hii watu mwenye wanaenda Amerika wanakata hii sijui wanakata hii nini hii barua ya kuenda nao nje, waende watafute nao kazi. Hii passport hii. Saa hii watu wenyewe wanatishwa 50,000. Hii 50,000 wewe mwenyewe kama kazi hakuna kwa hii Kenya, 50,000 wewe mwenyewe utapata wapi? Ukate hii passport hii ya kuenda Amerika, hii ya watu wanaenda Dubai, sijui mimi hata sijaienda, sitaki kujua. Hii ya mambo ya Dubai, sijui mambo ya kuenda wapi. Na saa hii yenyewe tukisema hii maisha yetu hii, watu wanakula vibaya, hata watu wanafanya kazi huko. Saa hii mtu akitaka kutumiwa pesa huko, akuja hata kwa jamii yake huku, inakatwa usuri, inakatwa hapo. Sisi tunataka tuongee mpaka hiyo maneno. Hao watu wanaumia. Watu mwenye wanaenda tu kufanya Kenya, wanaenda tu kufanya maid huko. Mtu ametoka tu kwenda kufanya kazi, wewe unafanyia Kenya kazi. Na kuuliza nyinyi mwenye mnaenda nje, mnakubali tu huyu mtu huyu William Samoei Ruto anakata hiyo ushuru mingi, hiyo anakata hiyo ushuru na anafanyia nini? Hata wewe mwenyewe huna huruma. Mimi mwenyewe nikate ndege niende huko nje nifanye kazi, hata fadhali nioshe umbwa, nioshe dogi, na mimi mwenyewe nikipata pesa hiyo kwenda ushuru nakatwa. Sasa hata mimi mwenyewe siwezi kutumia mama yangu pesa huku Kenya. Hiyo pesa inakatwa mara mbili. Wewe nyinyi nakwambia William Samoei Ruto, tafadhali kuwa na huruma. Tafadhali kuwa na huruma. William Samoei Ruto. Hii mambo ya ushuru hii na unakata hii mambo ya ushuru. Mimi mwenyewe siwezi kubali. Mimi mwenyewe naenda kufanya kazi huko na nguvu yangu, alafu hiyo pesa inakatwa mara mbili. Hiyo tutakubali hiyo. Saa hii watu wanadanganywa, hatu wakienda saa hii naona watu, hata juzi niona watu wengi. Watu saa hii wamekata hiyo ati wanataka kwenda nje, na hiyo nje nauliza nyinyi, mnadanganywa na William Samoei Ruto. Hiyo kazi iko wapi? Hiyo mwenye mnadanganywa. Mnakata hiyo passport hiyo, mnakatwa hiyo passport hiyo, mnadanganywa. Ukora iko kwa hii Kenya. Mimi nataka kuanga ukora iko kwa hii Kenya. Na ukora iko tu wakati William Samoei amechukua kura, amechukua kukua kiongozi, ndio ukora imeanza kukua hapo. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa nini hiyo ukora haikukua hapo? Wakati kwa nini hiyo ukora haikukua? Na huyu William Samoei Ruto amekuja kukua kiongozi na ukora imeanza, na ukora imekuwa too much. Ukora imekuwa, tutadanganya, ukora imekuwa too much. Mambo ya kukula watu manini, ati muda akitaka kwenda nje nitoe 50,000, nitatoa wapi? Na hii kazi mwenyewe ndio hakuna kwa hii Kenya, kazi mwenyewe ndio hakuna. Wa vijana wa watu wanahangaika, hakuna kazi, na we mwenyewe uko na hiyo dikteta yako hiyo, ukijifanya ati unakata ushuru kwa watu, we mwenyewe unaona hiyo pesa, we mwenyewe unajua kama hiyo pesa we mwenyewe uko nayo, watu wote wako na hiyo pesa.
Hata mimi mwenyewe kama nyumba 1500 naishi na sina mimi kulipa, na wewe mwenyewe unaharibu Kenya. Unafikiria hii Kenya ni yako? Hii Kenya si yako. William Samoei Ruto, hii Kenya ni ya Mungu, na nilishasema hii Kenya si yako. Wakati ya Baba Uhuru mwenyewe walikuwa kwa hii Kenya na walikuwa kiongozi na walikuwa president mwenyewe walikufa. Hii Kenya iko wapi? Na we mwenyewe yako itakuwa hivyo. Baba Raila Amolo Odinga ako wapi saa hii? Sasa wenyewe ndio walikuwa wanaongoza watu kwa hii Kenya. Wewe unaona kama we mwenyewe hiyo kiongozi yako hutatoka. Umeona kama umefika juu ya miti hutatoka. Unaona kama wewe mwenyewe umefika mbinguni, na William Samoei Ruto wewe hujafika mbinguni. Yako ni hii hapa tu, hawa tu, hujafika mbinguni. Usinyanyase watu na usinyanyase watu. Unafikiria umefika mbinguni. Wewe William Samoei Ruto hujafika mbinguni. Yako iko tu hapa. Moi yako wapi? Kibaki yako wapi? Uhuru pia amewacha kiti, na wewe mwenyewe unataka kunyanyasa wana Kenya. Mimi unataka kukata ushuru ya watu kazi mwenye kwangu, unajua wewe mwenyewe ndio umeharibu hii Kenya. Hii Kenya tunaenda mahali pabaya. Na sasa hii nasema kama watu nasema tutako, hakuna mtu atakupea kura. Fadhali kura yangu nipee dogi kuliko nikupee. Sasa hii sisi tunaenda mahali pabaya, tusitudanganyane wana Kenya. Wana Kenya. Wana Kenya mkuwe na masikio. Huyu mtu tusiweke hapo, tuombe Mungu. Mungu mwenyewe aondoe huyu mtu hapa. Huyu mtu sio kiongozi. Huyu mtu hana kiongozi kwa ndani ya roho yake. Hata huna huruma. Mungu, angalia vile unaweza kuchukua huyu Samoei Ruto. Sisi mwenyewe tumeongea hapa. Sisi tuna kazi. Nyumba 1000 ndio naishi, nyumba 1500. Nyumba inanishinda kuishi. Watoto wangu wako kwa mlango, wamekuwa chokora, hawawezi kwenda kazi kwa nini? Hawawezi kwenda shule kwa nini? Sisi mwenyewe tumeishi kuongea hapa, tumeishi kuongea. Huyu mtu ni mdikteta. Huyu mtu mimi nitaongea ni dikteta. Huyu Samoei Ruto atabadilika. Mungu mwenyewe tuondolee huyu mtu. Tuondoleeni huyu mtu kwa kiongozi. Mungu wewe mwenyewe ndio unajua vile utafanya huyu William Samoei Ruto. Asanteni.
Asante.